Na viongozi wa mila tunafahamu kwamba nyie hampaswi kuwa na vyama kwa sababu mnasimamia jamii.
Napaswa kuwa katikati.
Hapa kuna watu wa vyama mbalimbali, lakini unavyoonyesha kwamba upo kwenye chama fulani unaleta mgawanyiko na mpasuko. Huoni athari yake mbeleni?
Wewe ni ya vyama gani?
Mimi ni mwandishi, sina chama.
Huna.
Ndio.
Mimi ninao, lakini na mila.
Kwa nini unalazimisha sasa jamii kwa
Silazimishi, nafundisha.
Ili eneo la Kisongo ni kuwa mgogoro wenu ni nyinyi kati ya nani? Maana kuna viongozi wa serikali wanaotajwa.
Hatujafahamu, tulikuta tu wamejenga lakini hatujui ni nani.
Ni kwamba wale viongozi wanaotajwa kwenye mitandao wanahusika ama hawahusiki?
Sijawahi kutaja kama msemaji mkuu wa jamii ya Masai.
Wanatajwa kwamba hapa kuna mkuu wa mkoa mstaafu alikuwa na eneo.
Si kweli, maana yake sijaona.
Kwa hiyo nyinyi mgogoro wenu dhidi ya nani?
Mgogoro tulikuta sisi eneo imewekwa nini? Imewekwa waya, imewekwa manani nani ona. Tukafunja.
Kwa hiyo mpaka sasa hamjajua ni nani.
Hatujui ni nani. Ukweli hatujui ni nani.
sasa? Kisongo, tusaidie kitu kimoja.
Labda sisitiza ajitokeze ambaye amejenga hapa,
Wewe ngoja, ngoja.
Angetokeza si angetushitaki?
Hii limeandikwa kwamba ni la jeshi.
ajitokeze.
Hajatokeza mpaka leo.
Wanasema eneo ni la jeshi
Jeshi lipi?
la Tanzania.
La mila. Kwa ushahidi upi? Ni jeshi kwa ushahidi upi?
Hawa vijana wamewadhibu kwa kanuni gani ya mila zenu?
Kanuni ya kutoa matusi. Rais Samia, wacha kuingilia siasa na mila.
Lakini ile ni taasisi.
Ametaja mila yetu. Ilo lingine, lakini akafanya hivi. Taasisi ya mila ni jamii.
Kwani kufanya hivyo kufanya nini?
Wewe fikisha mwenyewe.
Unawaambia nini?
Mbona nimeuliza akasema tunajua.
Kiongozi, ni kama kuna mgawanyiko ambao hauko rasmi kwenye baadhi ya maamuzi ambayo unayafanya, inaonekana hayakubaliwi na wengi unaowaongoza. Umefanya utafiti kwamba yote unayoyafanya, kwa nini mengine hawakubaliani na wewe?
Yaani
Nani huyo?
Na wengine wakitaka hata uondoke.
kama hawakukubali hivi.
Nani huyo?
Hawa
Wao
Hawa sio watu. Unataka nini zaidi?
sasa umefanya utafiti
Wanasema unawalazimisha kuamini kile ambacho wewe unakiamini.
Hakuna ulazima. Hawa watu unaamini wewe, hao wengi hawa watu nimelazimisha waje?
Okay, lakini kwa nini usiwaache wakawa huru kuwa kwenye mrengo wote wa kisiasa wanaotaka wao bila kuwapangia, kuwaambia sisi tunaenda na mfumo huu,
Ninakubalika. Nani huyu?
wewe,
hawa unaoongoza?
Hawa si ndio mila yangu na amekuja.
Kwa nini unalazimisha kufuata unavyotaka wewe?
Si lazima, lakini nimeambia niko CCM.
Umeambia Wamasai wote ni CCM.
Niko na ndio, bado sio siri hiyo.
kwa nini usingewapa nafasi ya wao mfanye maamuzi hapo, wanaotaka chama kingine wanyooshe mkono?
Kwa hiyo
Simbi manake ni Wamasai.
Kwa hiyo wanaopinga, wanaosema kwamba wako kwenye chama unachokiamini wao wanafanya makosa?
Wako kisheria, lakini nahubiri wakikubali wanakuja huku.
Masai haruhusiwi kuwa Chadema ama,
Au
Anaruhusiwa, lakini kwa mshikamano wangu au wetu wa Masai na wewe twende kwa pamoja.
lakini kwa hiyo maneno alisema kwamba Tundu Lissu aachiwe huru. Wewe hutaki Tundu Lissu aachiwe huru.
Nataka wachiwe, kwani na shida gani?
Sasa kwa nini unakasirika kuadhibu vijana kwa sababu ametaja Tundu
Si hamna nani amekasirika kwa Tundu Lissu?
Lissu?
Nashangaa Tundu Lissu ndio amekataa wanasheria wote, watu 30, mawakili 30, msaada alikuwa anapata.
Ofisi ipi iliyokuita kwa ajili ya vijana na ikakwambia muombe msamaha?
Sasa nani anapinga? Yupi?
Ofisi gani iliyokuita?
Mimi nimeona kwenye mitandao na ikataa kwako.
Tunaambia uliitwa kwa RCO.
Mimi ndio nimesema rasio kuna hili jambo usingilie usikamata watu.
Kwa hiyo ndio ulienda kuwashtaki.
Naomba ndio alikuwa ashtakiwa angekamatwa.
Wewe ndio ulienda kuwashtaki.
Mimi nishtaki ndio baada ya kuona kwamba ni mbaya anachofanya.
kuna tetesi kwamba umelamba asali, kwa maana umewageuka baadhi ya watu
Wanasema umelamba asali, umegeuka na hela umechukua.
Aisee, ningepewa ningeomba, maana ni halali yangu. Lakini asijapata mtu wa kunipa.
Kiongozi, la mwisho pale ulisema kwamba vijana wangeweza wakakamatwa wakapotea wakauawa.
wakauawa.
Hiyo ulikuwa unamaanisha nini?
Sio akapotea, kaa kwa rumande.
Kwa maana
Rumande kwa makosa aliyofanya, sio kuuawa.
umesema kwamba wangeweza wakapotea hata wakafa kabisa.
Mwanzo umesema kuuawa.
Sijasema kuuawa, nimesema atakamatwa na atakuwa rumande, ningekuwa tunahangaika kutafuta.